Karibu tena. Jumla ya visa 300 vya mimba za mapema vimeripotiwa eneo la Msambweni katika kaunti ya Kwale katika muda wa chini ya miezi 7.
Utafiti huo ulifanywa na wakfu wa Fanikisha pamoja na idara ya afya kaunti ya Kwale, huku utepetevu wa wazazi ukitajwa kama chanzo cha ongezeko la mimba za mapema katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga ana mengi zaidi kuhusiana na suala hilo.
Ni ya kuhamasisha wakaazi wa Shirazi Kingwede kuhusiana na usafi wa hedhi kwa udhamini wa wakfu wa Fanikisha unaongozwa na mkewe gavana wa kaunti ya Kwale Christine Mvurya, ambapo jumla ya visa 300 vya mimba za mapema vimeripotiwa katika eneo hili la Msambweni.
Dispensary ya Munje na hospitali ya rufaa ya Msambweni ukijumlisha, wengi wanatoka eneo hili la Kingwede. Ukiangalia katika Msambweni sub county, eneo hili katika Januari mpaka June tuko na takriban watu 380 between age 10 and 19 that reported the facilities as pregnant.
Kulingana na Hamad Alfan, chifu wa Shirazi Kingwede, jumla ya visa 11 za mimba za mapema imeripotiwa katika eneo hili.
Kwa hivyo mara nyingi tunasema blame inarudi kwa wazazi, na wakipata mimba huwa watuambii sisi wala waje kwa shule kuripoti. Kwa hivyo sisi ni baada tukifuatilia ndio paka mzazi, mwalimu akiwa aone mtoto haji darasani, ndio tukifuatilia, tukiona hivyo ndio tunachukua hatua.
Ukosefu wa sodo na madai ya wazazi kutelekeza majukumu yao yakitajwa kama chanzo kikuu cha mimba na ndoa za mapema katika eneo hili.
Sisi watoto wetu sisi tumewachia huru, ni kwamba sisi hatuwafatilizi sana. Waona, ndio mara nyingi watoto wanaharibika, wanatoa mimba kila wakati, wanaingia mimba kila wakati, kulingana na sisi wenyewe hatuwashughulikii.
Masuala ya hedhi yamekuwa ni masuala ambayo hayazungumziwi kwa uwazi katika jamii zetu za Kwale, lakini kama champion nimekuja ili kuongea na wazazi wenzangu ya kwamba tumekuwa kimya muda mrefu, na kwa sababu ya kuwa kimya kwetu tumeona zile changamoto ambazo watoto wetu wamepitia.
Wakfu wa Fanikisha ukitoa mafunzo kwa wazazi na wanafunzi kuhusiana na usafi wa hedhi ili kukabiliana na changamoto za mimba na ndoa za mapema katika eneo hili.
Kama nataka kitu fulani, soda nini, nimwambie mzazi. Sio kwa mzazi umwambie enda kwa mvulana wamwambie, alafu ndo hapo mvulana kwambia nilipe soda yangu ndo wampatie.
Nitaweza kueleza vijana wenzangu kutocheka au madada zetu wakiwa kwenye hali hiyo ya menstruation period.
Tulivyofundishwa, tumefundishwa jinsi ya kumaintain hao watoto wetu wa kike kuhusu kutumia zile pads na hizi mimba za mapema, tukaambiwa jinsi tutakavyowachunga.
Unapoongelesha mtu na kuweza kupata hiyo conviction ya kwamba anaona ndio, kama mzazi nimeacha jukumu langu na inanipasa niweze kurudia hiyo njia na kuona kwamba nina support watoto wangu, na yeye akianza kusupport watoto wake atakuwa mfano mzuri na kuweza kuinfluence wale wengine katika ile jamii.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Nicky Gitonga.